فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya kumpiga picha binti, yani mtoto wa kike, kwa lengo la kumwonyesha picha hiyo mwanamme ambaye anataka kuposa? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Almar'atu fi lkhitbati yajuzu an yaraha arrajulu alladhi yuridu khitbataha shar'an, qad thabata dhalika fi sunnati. Jawabu ni kwamba mwanamke ambaye anaposwa, kwa maana mwanamme anataka kumposa mwanamke, kisheria imethibiti katika sunna ya kwamba inafaa kumuona mwanamke huyo, na katika hadithi zimekuja ibara mbalimbali, miongoni mwazo sahaba mmoja alipomwambia ya Rasulullah, inni khatabtu mra'atan, kwamba ya Rasulullah, mimi nimeposa mwanamke. Akamwambia kwamba hal nadharta ilaiha, je, umemtazama? Akasema kwamba la, sijamtazama. Akaambia kwamba idhhab fanzur ilaiha, basi nenda kamtazame huyu mwanamke, nenda mtazame. Na katika riwaya imekuja pia kwa lafudhi tofauti tofauti, miongoni mwazo ni kwamba takhabba laha, kwamba jifiche fiche hivi ukiwa unamtazama huyu mwanamke, akimtazame kwa jicho la siri hivi, umuone vile alivyo uzuri wake, kwa kuwa unamposa. Mtazame kwa njia ya siri umuone, kwa sababu hiyo inapelekea kudumishwa mapenzi baina yenu katika ndoa. Kwa jumla, inafaa katika hali ya kwamba ikiwa yule mke au mwanamke yuko mbali au mume yuko mbali, ikalazimika kwamba apelekewe picha ili amwone, kwa kuwa na nia na azma ya kuoa, inajuzu. Lakini pamoja na hayo, maa muraati almuhafadhati tammati ala tilka sura wa ala kaifiyati taswiri tilka almar'a, taswiri tilka almar'a, kwamba ni lazima pachungwe na kuhifadhiwa sana namna kwanza kabisa ya kuhifadhi ile picha kwa yule ambaye anatumiwa, na vile vile picha hiyo itazamwe vizuri namna ya kupigwa picha hiyo, isiwe picha hiyo ikapigwa katika hali ya kwamba mwanamke amevaa nguo ambazo hazimsitiri mwili wake, kwa sababu lianna alkhatib la yajuzu an yara min makhtubatihi illa ma dhahara min badaniha alwajhu walkafani, kwa sababu mume au mwanamume anapoposa, basi yeye haruhusiki kumwona mwanamke yule isipokuwa yale ambayo yamedhihirika tu katika maeneo ya mwili wake, nayo ni uso na viganja vya mikono. Kwa sababu akapiga picha ambazo amevaa nguo hazimstiri, nguo fupi au nguo za ndani, akaacha pengine shingo wazi au kifua wazi au sehemu ya kifua na sehemu ya miguu na mfano hayo, asifanye hivyo. Hiyo itakuwa ni maasi na ufuska katika kufanya hivyo. Na vile vile huyo mwanamume pia kwamba awe mwaminifu kiasi ambacho picha atakapoitazama basi iwe imeishia kwake yeye kuiona tu, ameridhika basi jambo jema, hakuridhika basi ile picha ayamsaha tilka surata, aifute ile picha, wala yursilha ila ayi makanin akhar, wala situme kupeleka sehemu nyingine yoyote zaidi tu ya yeye kutazama kwa kadri ya ile haja, kisha baada ya hapo azuie kupeleka sehemu nyingine yoyote. Wallahu ta'ala a'lam.